Ligi kuu ya soka Ujerumani maarufu kama Bundesliga kwa msimu huu wa 2023-2024 imekamilika na rekodi mbalimbali zimeandikwa. Bingwa wa msimu huu klabu ya Bayer Leverkusen imekuwa timu ya kwanza katika historia ya Bundesliga kutoa ubingwa wa Bundesliga na kumaliza mechi zote bila kupoteza. Vijana wa kocha Xabi Alonso wamecheza jumla ya michezo 34 ya Bundesliga wakiwa wameshinda jumla ya michezo 28 na kupata sare katika michezo 6 huku wakiwa hawajapoteza mchezo hata mmoja. Wamefunga jumla ya magoli 89 wakiruhusu nyavu zao kuguswa mara 24 huku wakimaliza michezo 16 bila kuruhusu bao. Bayer Leverkusen mpaka sasa wameshalifungia kabatini taji lao la Bundesliga huku wakisubiri fainali ya Europa League dhidi ya Atalanta ya Ufaransa, mchezo utakopigwa Mei 22 mwaka huu katika dimba la Aviva Stadium lililopo huko jijini Dublin nchini Ireland, lenye uwezo kuingiza mashabiki takriban 51,711 walioketi. Lakini pia vile vile wanaisubiri fainali ya DFB Pokali dhidi ya Kaiserslautern ya timu inayoshiriki ligi ya Bundesliga 2 huko Ujerumani. Huenda ikawa ni safari ya Bayer Leverkusen kuitafuta treble yao ya kwanza katika historia. Ni jambo la kusubiri. Mpaka sasa klabu ya Bayer Leverkusen yenye maskani yake pale Bay Arena wameshacheza jumla ya michezo 51 ya mashindano yote na inakuwa timu ya kwanza barani Ulaya ambayo haijapoteza mechi yoyote katika mashindano yote msimu huu. Kwingineko, klabu ya Bayern Munich imemaliza msimu wakiwa nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu ya Ujerumani kwa mara ya kwanza toka msimu wa mwaka 2010-2011 mbele ya VfB Stuttgart ambao wapo nafasi ya pili na mabingwa Bayer Leverkusen. Bayern Munich kwa msimu huu hawajafanikiwa kuchukua kombe lolote katika mashindano yote walioshiriki, si Bundesliga, si DFB Pokali wala si UEFA Champions League. Huu ni msimu mbaya zaidi kwa vijana wa Allianz Arena. Mimi ni Ramadhan Ziso.